Jeshi la polisi ya Dar es Salaam limepiga marufuku zoezi la usafi lililopangwa kufanya tarehe 30 mwezi huu na wafuasi wa chama cha wananchi CUF katika ofisi za chama hicho zilizopo Buguruni jijini Dar es Salaam.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amewaambia waandishi wa habari kuwa zoezi hilo limezuiliwa kwa sababu za kiusalama.
Lakini sababu moja kubwa ni swala la uvunjifu wa amani, kwa maana kwamba kuna kila dalili haya makundi yakikutana ni lazima kutakuwa na vurugu. Ni lazima kutakuwa na vurugu. Hatutakubali, tuna dhamana ya kuhakikisha watu wanaishi kwa amani na utulivu. Hatutakubali turuhusu watu ambao ni mahasimu wakutane na kufanya usafi. Na kwa sababu kuna kila dalili za kufanya fujo na mwisho kutakuwa na vurugu kubwa, tumewaandikia na kuwasihi kwamba huo usafi wasiufanye hapo. Lakini kwa sababu wanapenda usafi, tumewashauri kwamba ni vizuri wakafanya usafi kwenye maeneo wanayokaa, kwenye mitaa yao, itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kama wakifanya usafi kwenye mitaa ambako wanakotoka, itakuwa ni jambo safi, na sisi tukialikwa tukashiriki kwenye ule usafi.
Kufuatia tukio la kushambuliwa na kujeruhiwa kwa baadhi ya waandishi wa habari na wafuasi wa CUF katika mkutano uliofanyika hivi karibuni jijini Dar es Salaam, Kamanda Sirro amesema jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa 7.
Aidha, Kamanda Sirro ametangaza kukamatwa kwa magari matano ya wizi katika nyumba ya mkazi mmoja maeneo ya Mbezi Msakuzi Machimbo, ambaye amekiri kujihusisha na wizi wa magari katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam.